Basi tunaanza kitengo cha patanisho rasmi ambapo ningependa kumpigia Bi Rahab Waithera ambaye anasema alikosana na brother in law, na hii ni baada ya kusafiri kwenda kwa kina bwanake kule maeneo ya Embu. Baada ya kurudi mambo ikabadilika kwa sababu ni kama familia haikumpenda. Na kurudi akabishana na brother in law ikaleta shida. Waithera, habari gani? Unanipata?
Eh.
Waweza kuongea kwa sababu nasikia unaongea ni kama unaongea kwa sauti ya chini.
Hapana, ni venye niko na homa but naweza ongea.
Pole sana, pole sana kwa homa eh.
Eh.
Sasa unasema ti ulipelekwa introduction huko Embu,
Eh. Eh.
alafu kumbe hawakufurahia manini. Hebu tuambie nini ilitokea?
Eh, tukiongea na kijana anasema shida, akiulizwa shida anasema mamake tu hakunipenda juu ati nilikuwa naamka saa 3, so the mother, mamake anaona it's like I'm a slay queen.
Ati ni kama wewe ni slay queen, ehe.
Alafu tena I had issues, sikuwa nakula kwao wakipika because of my condition. Mi nakuwaga na sukari,
Oh. Oh, okay. Kwa hivyo huko unakula chakula ambao wamepika pale, ehe.
so hizo ndio issues zenye kijana anasema nilifanya. Na pia kuna naona venye tulitoka ushago, kuna venye alipigiwa ni kama mamake ndo alimpigia juu kijana alianza tu issue za haziko, so akanifukuza.
Ah.
So the brother like talked to, aliniongelesha vibaya. So mi nikaona nikachukua simu yangu nikamtusi. Sasa hapo ndio issues zetu zilitokea, juu aliniambia kama nafaa ku make peace na watu wao, juu naona kama sahii niko na mimba ya, niko na mimba na kama jana nimeshinda hospitali nikaambiwa I'm supposed to go with him. So me I just want to, kama kuna issue nilifanya hata kama of which me I don't know what I did. I just want peace of mind juu that is the, naona kama sahii nimebeba mimba na sasa sijui venye najua pia mimi forgiveness ya mzazi, juu mzazi anasema ako na issues na mimi inakuwaga important sana juu nimebeba mimba.
Ah, okay. Au,
Juu hata sahii kijana mwenyewe naona anapewa pressure ya kunifukuza kwao. Sasa akipewa pressure ya kunifukuza, juu hata sahii siko kwake, niko nyumbani, juu niliona ataniua na stress.
Aya. Uliona hutaki kukaa pale na stress ukaenda kwenyu.
Haya mwenyewe ndo alinitolea nguo akiwa na kuna an aunt of sister ya mamake, kuna aunti yake, ni wao walinifukuza. Juu naona tukikosana kijana anakimbiliaga kwa anti yake, kwa huyo sister ya mamake. Sasa sister ya mamake na yeye anapiga simu ushago.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi wewe ulikuwa unataka tu kuomba msamaha kwa huyu brother in law.
Kuomba msamaha kwa brother in law na kwa mother in law na kwa kijana kama kuna pahali nilikosea. Juu naona sasa kama sahii najua kama jana nilishinda hospitali nikaambiwa ni lazima niende na baba ya mtoto juu ya condition yangu. Mimi ni mtu wa sukari, ni lazima niende na baba ya mtoto ndio kuna test anafaa hata tufanyiwe pamoja. Juu mimi I tried calling the brother as in to
Na umemwambia huyu bwanako anasemaje?
yeye amesema shida, yeye ana shida, anasema yeye hana shida na mimi, shida ni venye watu wa kwao hanipendi. Sasa naona juu ya pressure ya kwao pia sasa ndio anashindwa, ananiuliza tutafanya nini. Sasa hapo ndo juu aliniambia if I try and make peace with the family there is nothing, hizi zingine tutakuwa sawa juu hatuna sisi kati relationship yetu haina shida, juu hata mimba yenyewe anakubali mimba ni yake. But sasa shida ni venye ananiuliza ananiambia haizi kaa na mimi juu ya watu wao, juu anataka
Okay. Hapana, hiyo hafai kusema hivyo kwa sababu kama ni kweli anakupenda anafaa ku stand by your side. Asiseme, asijitetee kusema kwamba ati watu wa kwao ndio wamefanya msikae pamoja. Eti anasema anakupenda ilhali Amekuacha na mambo ya watu kwao. Kwa hivyo hapo na usikubaliane na yeye. Lakini wacha nipigie huyu brother in law tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Juu hata kijana mwenyewe nataka to make peace na yeye. Juu we are not bado we are not in terms.
Lakini
Juu mara ako sawa, mara hayuko sawa. Sasa mtu kama huyo unashindwa utafanya nini?
Sasa hivi naona tu umenipatia namba ya brother in law, si ndio? Hiyo ndio namba ambayo nilikuwa
Lakini naweza kupatia pia ya kijana.
Unajua lazima kwa hii system yetu naweza pigia tu mtu mmoja at a go. Siwezi pigia watu wawili tena. Kwa hivyo labda tumpigie tu huyu brother in law, alafu labda tukipata nafasi tunaweza pigia huyo bwanako eh? Kwa hivyo napigia huyu Muriuki ndio brother in law eh? Hiyo umenipatia namba yake. Aya, shikilia hapo kidogo usikate simu, nampigia baada ya dakika moja eh?
Sawa.
Haya, ili muweze kuongea tafadhali. Basi tunaendelea na patanisho hapa ambapo ningependa kumpigia huyu brother in law wa huyu mwanadada Bi Waithera
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu anasema eti ameulizwa a make peace na familia ya huyu bwanake ambao ni kama wampendi ama wamtaki, na pia anasema alitukana huyu brother in law na hata sasa hivi hayuko na huyu kijana ambaye ni bwanake. Kwa hivyo ningependa kumpigia bwana Muriuki tuone kama wataweza kusikizana.
The number is not answering.
We
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Muriuki ashiki simu, wacha nijaribu tena mara nyingine,
Please enter your complete PIN number.
na naomba ikiwa natusikiza tafadhali, shika simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo tu. Huyu mwanadada anasononeka na labda mmweleze ni kwa nini ampendi, kwa sababu maelezo ambayo ametuambia eti kuna wakati alikuwa anaamka saa 3, pia anahisi kwamba labda anaangaliwa ni kama slay queen, na pia kuwa anakula chakula yao.
Hello?
Halo Muriuki, habari gani ndugu yangu?
Yeah? Salama.
Nakupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Kuna mwanadada hapa ametutumia SMS anaambia ni kama alikutukana.
Ah, wachana na yeye, wachana akana matusi yake.
Anataka tu kuomba msamaha jamani.
Ah ah. Enough was enough.
Alikutukana vibaya.
Kabisa.
Lakini hata kama ni hivyo si umsamehe tu kwa sababu ameleta hii kesi hapa Radio Jambo tukaone.
Hiyo ni shida yake hiyo.
Na pia anasema kwamba familia ni kama impendi.
I'm not ready for a nonsense.
Wa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey. Hey. We, Waithera. Umesikia vile nimeambiwa?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Umemsikiza? Sasa hii itakuwaje hii?
Lakini ama uongee na bwanangu mwambie tu, mi nimeomba tu msamaha, jaribu kuongea na watu wao.
Unajua
Juu sasa najua yeye ndio atanisaidia.
lakini unajua huyu bwana wako ndiye anafaa kuwa mstari wa mbele, yeye ndiye anafaa kukuprotect.
Unaweza ongea na yeye tafadhali? Juu sasa hata mimi venye umejaribu kupigia huyo kijana brother yake ndo nilijaribu hata mimi ndo ikafika hadi point napiga hadi simu huku. Unaweza jaribu kuongea na bwanangu mwambie tu tafadhali, mi nimesema pole kama nilifanya hivi juu mi nilifanya hizo vitu juu ya watu wa hasira. Juu naona sasa, naona juu ya mimba yenye nimebeba, alafu sasa unashinda utaanzia wapi, alafu brother yake venye anaongea unaona venye as in si mtu wa kukusikiza, so they started threatening me sana, mi nikakasirika nikamtusi.
Okay.
Na sijui kama nina time ya kupigia bwanako kwa sababu
Tafadhali mpigie, ninaweza kupea namba.
huwezi nipatie namba yake hewani, kwa hivyo itabidi nikate simu yako kwanza, alafu producer akupigie umpatie namba. Nakata simu yako kwanza, kisha producer wangu atakupigia simu ili umpatie namba.
Ni sawa.
Ni sawa?
Haya.
Haya, kwa hivyo nakata simu yako, producer nakupigia sasa hivi ili umpatie namba, kwa sababu huwezi peana namba ya mtu hewani, eh? Haya, alafu tumpigie. Wacha basi tupigie bwanake baada ya muda usio mrefu, msikilizaji, ili tuone mambo itakuwa vipi. Huyu mrembo ameomba kama tunaweza pigia bwanake pia, kwa sababu huyu ndugu ya bwanake naye ametuambia kwamba hataki kusikia maneno ya huyu mrembo. Kwa hivyo yeye ndo nampigia kwanza, kisha nipigie
Please enter your complete PIN number.
yeye ndo nampigia kwanza, kisha nipigie ndugu yake. Ndio si ndugu yake lakini bwanake, pole. Kisha nipigie bwanake na namba yake inanipotelea hapa tena. Oh, namba ya Waithera. Okay. Sababu hapo ametupatia namba ya huyu bwanake, alikuwa ametupatia ya brother in law, kulingana na vile kwa ameeleza pale, lakini huyo hata siwezi jaribu kumpigia tena vile amesema. We, nakwambia masaibu ambao wanapitia hapa kwa hii patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Haya. Kwa hivyo nampigia mrembo kwanza, alafu nipigie bwanake kwa sababu tayari nimepewa namba ya bwanake ambaye anaitwa Bwana Gitonga. Kwa hivyo acha
Hello.
alo, tumeshapata namba, kwa hivyo wacha nipigie bwanako, eh.
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu tafadhali. Namba ya bwana 07
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu nafikiri kwamba huyu bwanake ndio anaweza mprotect kutokana na familia, hata kama familia wameamua mtaki, lakini huyu ndiye anaweza mlinda kwa sababu ni bwanake.
The number is currently busy.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, Gitonga amekata simu yetu, lakini nitajaribu tena na
Please enter your complete PIN number.
naomba Gitonga tafadhali usiwe na wasiwasi, shika simu yetu, ongee na mpenzi wako ambaye amebeba mimba yenyu hapo. Kwa hivyo tafadhali tuongee, ongea na sisi, usiwe na wasiwasi kwa sababu uende ikawa labda yule ndugu ashamwambia utapigiwa na patanisho. Okay, wacha nijaribu tena, najaribu tena kumpata ili huyu mrembo aweze kutulia.
The person you have called is not reachable.
Okay, amezima simu.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Haya, ama ni network, labda ni network. Halo, Waithera. Okay, mara ya kwanza simu yake imelia ikakatwa, lakini sasa hivi inasema not available. Sasa sijui kama ni network ama amezima simu. Huende ikawa labda yeye hataki kuongea.
Fanya nini? Tafanya nini? Juu mimi niko na stress juu hata ya hii mimba. Juu mimi hata siko poa.
Usilie, usilie Waithera, usilie tafadhali. Uko na wazazi wanasemaje? Umewaeleza kuhusu mambo yote ambayo unapitia?
Hapana. Nilikuwa nadhani nitaongea na kijana na kijana wanisamehe.
Hii si wakati wa kujiwekea stress Waithera. Usijiwekee stress mingi. Kama uko pale nyumbani, hebu ongea na wazazi wako uweze kutulia hadi hawa jamaa waweze kujifikiria, kwa sababu hata huyu kijana ambaye ni bwanako, yeye ndiye anafaa kuwa mstari wa mbele, kuwa karibu na wewe, especially wakati ambapo unapitia hii shida yote, na uko na mimba. Mimi yeye ndo nafaa, hata ningempata, hayo ndio mambo ambayo ningemwambia. Huyo brother yake naye hana uhusiano wote na wewe isipokuwa tu kama relative, kwa sababu umeolewa kwao. Lakini huyu kijana ndiye alikuwa anafaa kuwa karibu na wewe. Na kama achukui no, amekata, alafu hiyo mara nyingine naye inasema not available.
So umempigia hachukui.
Sasa nafikiria labda amezima.
Ni sawa.
Na kwa nini hujaambia wazazi wako kuhusu haya mambo yote ambayo unapitia?
Ni story tu refu but nitawaambia.
Mi naona ukae chini nao na wataweza kukusaidia. Kaa chini na wazazi wako, waeleze mambo yote ambayo unapitia na watakuwa nakupatia mwelekeo, kwa sababu wazazi mtu yote anaweza kutupa, lakini mzazi hawezi kutupa. Hata hii stress yote ambayo unapitia, wazazi wataweza kukusaidia.
Ni sawa.
Ni sawa?
Haya.
Na pole sana, usilie, usijipatie stress nyingi, we tulia. Kama ameamua kufanyia hivyo, Mungu halali atalipisha kama ni kweli wewe kufanya makosa.
Mi nimekwambia ile makosa tu, hata ni hiyo tu ya kumtukana, na nilimtukana juu ya hasira.
Na una regret na umemuomba msamaha.
Before hata nipige simu huko nilikuwa venye tu ameongea tu hivyo ndo aliongea. Sasa mi nikashindwa nitafanya nini na mtu.
Fanya hivi Waithera. Ebu mwambie huyu ndugu anaitwa Muriuki, huyo ndio brother bwanako, eh? Nataka hiyo kitu toke kwa roho yako. Kwa hivyo ebu muombe msamaha, kwa sababu najua labda ameweka Radio Jambo nasikiza. Ebu mwambie hiyo msamaha itoke kwa roho yako, alafu wewe utulie, ujue wewe ulishaomba msamaha, unaendelea na mambo yako. Mwambie tafadhali, kwa sababu labda nasikia.
Muriuki, mi nimesema pole kwa kenye nilikufanya. Nilifanya hivyo out of hasira juu sikupenda kwangu na pia condition yangu. Mi nilikuwa na stress zangu na stress zangu. Please, please nisamehe. Jue tu ndo utafanya, jue tu ndo utafanya hadi ani accept back. Juu aliniambia kenye kiko between us ni nyinyi mnafanya tusielewane. Please nisamehe.
Okay. Umetoa kwa roho yako, wewe ushaomba msamaha. Haya mengine ambayo imebaki tuachie Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nataka utoe kwa roho yako kwamba umemuomba msamaha. Ni sawa?
Ni sawa, na mi nimemsamehe kwenye alinikosea juu pia yeye pia alinikosea na unaona nili overreact.
Okay. Kwa hivyo Waithera, kuanzia sasa hivi we jua ulishaomba msamaha na umetoa hiyo kitu kwa roho yako, sawa? Kwa hivyo sasa the next step ni tulia, kaa na wazazi chini, muongee, alafu uone vile utaweza kupata usaidizi, eh?
Sawa.
Ni sawa?
Haya.
Umetulia kiasi? Tuliza roho yako, umeshatoa kwa roho yako na sasa wewe uko free. Unaweza ongea na wazazi wako ama mtu yote wa karibu ili uweze kujua sasa mwelekeo baada ya hapa, sawa?
Sawa.
Asante sana. Umeridhika? Okay. Asante sana na uwe na siku njema, eh?
Asante.
Asante sana na pole sana, pole sana kwa hayo yote ambayo unapitia.